Wazee wa jamii mbalimbali pamoja na viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Uasin Gishu wamewasihi vijana kutoendeleza vurugu na badala yake kuhusisha serikali katika njia sahihi ya kutafuta ya kutatua mizozo. Wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Jackson Mandago, wamekashifu vurugu zilizoshuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu kwenye maandamano ya hivi majuzi ya kizazi cha Gen Z, wakiwataka pia maafisa wa usalama kufanya uchunguzi na kuwatia mbaroni wahusika wa vurugu hizo.
Hatutaki Uasin Gishu hii, kaunti hii irudi mahali ilikuweko wakati mwingine. Tunataka Uasin Gishu wetu, jamii wote wanaoishi Uasin Gishu tuishi kama kitu kimoja, na hatuhitaji watu kutoka nje wanaokuja lete machafuko au kuchochea mambo katika kaunti hii. Tunahitaji pia watoto wetu kama juzi wanapofanya picketing wafanye kwa amani.
Yale maneno ambayo ilifanyika juzi, sisi yote tuliketi chini na kukataa hizo maneno, kwa sababu ilikuwa maneno ya shetani, na sisi Uasin Gishu hatutaki maneno kama hiyo.
Hapa Uasin Gishu ni cosmopolitan. Let us maintain the peace that we have been having. We have already, tumekuwa na elections karibu tatu ambazo zimekuwa very peaceful. Let us maintain that. Wale wakora ambao wanataka kutumia ili tatizo la vijana kuja kuingiza mambo yao ya uporaji na kuharibu amani hapa Uasin Gishu, tunawakemea.
What we are asking the young people of this country is, now that you have made your things known, there are commitments the president has made. We in parliament will definitely listen to what you have said and what the president has committed, and where we are required to either amend the law or amend whatever policy instrument or document, we shall do so to facilitate these commitments and now move the nation forward.
Na sekta ya utalii imepigwa jeki baada ya hoteli